Kasi Media. Wow.
Yes bana, kwa tunavyojua bana, siku ya tarehe 25 au siku ya kuamkia Krismasi au siku ya Christmas tarehe 25 ambayo ilikuwa ni Jumapili, bana, tuliweza kupata taarifa mbaya kidogo au taarifa za kushtusha kutoka kwa msanii maarufu nchini Tanzania Diamond Platnumz baada ya kuona clip video ikimuonyesha akiwa hospitali akitundukiwa drip ya maji kama inavyoonekana hapo. Kwa taarifa ambazo zilionekana ni watu wengi walishtushwa kwa tukio lile, na tunavyoweza kujua katika siku ya tarehe 30, siku ya tarehe 30 kuna jambo lake pale Ramada pale tunavyoweza kufahamu. Na kwa situation ile ya watu walishtuka na kuona kwamba mbona kama Christmas ya mwaka huu imeenda kumwangukia vibaya. Na isitoshe pia na yeye pia katika ukurasa wake wa Instagram, katika video hapo inavyoonekana, aliandika bad Christmas, means kwamba Christmas hii ya mwaka huu imekuja kwake vibaya, na ni taarifa ambazo ziliwashtua watu wengi na hatukujua chanzo ni nini cha yeye kulazwa pale na kuweza kukaa katika situation kama hili. Hatukujua nini ambacho kiliweza kumsibu bwana Diamond Platnumz au nasibu Diamond Platnumz. Kwa kile situation kama ile iliweza kuwatisha baadhi ya watu wengi au mashabiki zake wengi, wakapata kuingiwa na hofu nini ambacho kimeweza kumkuta bwana msanii wetu mkubwa Diamond Platnumz. Baada ya kuendelea kwa situation ile siku kadha wa kadha, na alionekana kutibiwa, lakini kwa madai mengine akasemekana kwamba kwa sasa yuko vizuri, anaendelea vizuri na anamshukuru Mungu amemjalia, na ameshukuru pia kwa dua za Waafrika waliweza kumuombea, pia ameweza kurudi katika hali yake kawaida. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bwana Diamond Platnumz katika siku ya jana aliweza kushukuru bana, aliwashukuru mashabiki zake kwa jinsi upendo aliweza kuonyesha kwa kumuombea yeye mpaka ameweza kurudi katika hali yake ya kawaida na amerudi katika majukumu yake ya kawaida. Bwana Diamond Platnumz ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwa kuwashukuru mashabiki zake na akasema, nawashukuru sana watu wote kwa dua na maombi yenu, simu na ujumbe na jumbe zenu zimenifariji katika siku hizi za kuumwa kwangu. Sikujaliwa kuwa na Christmas njema huu mwaka, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa kanibariki kuendelea vyema na leo kanipa nguvu ya kurudi tena rasmi kwenye mazoezi yangu ya show yangu ya Cheers 2023 tarehe 31 pale Ramada, ambapo ameweza kusema pia poleni kwa kuwacheleweshea kuwatangazia bei na vituo rasmi vya tiketi, na niwashukuru wale wote mliokuwa mkiniuliza tiketi mara kwa mara. Kwangu mimi huu ni upendo mkubwa sana. Saa 10 kamili leo nitawatangazia viingilio na vituo rasmi vya kuuza tiketi. Shabiki yangu utapenda kuhudhuria, jitahidi. Kama utakayependa kuhudhuria, jitahidi kuwahi kununua pindi tu nitakapozitangaza, maana kuna uhitaji mkubwa sana au kuna uhitajika mkubwa sana au kuna uhitaji mkubwa wa kuwepo katika show hiyo. Akaandika hivyo Wasafi TV, akaandika pale hashtag baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vina support hiyo show yake. Kwa jinsi tulivyoona story, kwa shukrani hizo za Bwana Diamond Platnumz Nasibu, ameweza kurudisha matumaini kwa ndugu za au kwa ndugu au tuseme kwa jamaa, kwa watu ambao wameweza kumzunguka kwamba ameweza kuwashukuru, na ni kitu ambacho kiliweza kuwashtua watu wengi, hawakujua nini kilichoweza kumsibu, lakini yote na yote tumshukuru pia Mungu ameweza tena kurudi katika hali yake ya kawaida, sababu tunajua tuna mwisho wa mwaka au mambo yanakuwa mengi, so tushukuru Mungu katika hilo pia. Atuendelee kumuombea aendelee kuwa salama, aendelee kuwa na nguvu tena. Usisahau ku like, ku comment, dondosha comment yako hapo, tutapita nayo kibabe kabisa.